Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Kajala ameweza kutoa ujumbe na huu ujumbe nadhani ni moja kwa moja kwa Harmonize, ambapo tunaona kuna video ikimwonyesha walikuwa wako sehemu na tunaona hii ni Selous Wildlife au sio? Ni mbuga ya wanyama ambapo tunaona alikuwa ameambatana na Harmonize. Sasa kwenye hii mbuga ya wanyama Kajala akapata wasaa wa kuandika ujumbe huu, nadhani unaweza ukaelewa alichokiandika. Akasema, "You can always make more money but you can't remark real connections." Manake unaweza ukapata pesa nyingi sana lakini usiweze kupata connection za kutosha. Afa akaandika mama yake mwanangu, thank you for the dress, akamtaja pale Hamisa Mobetto. Manake Hamisa Mobetto ndiye aliyemtengenezea hilo vazi. Kama unavyojua Hamisa Mobetto ni designer, lakini pia anauza nguo nzuri au sio, na nguo ambazo kiukweli zina mvuto wa kipekee. Sasa ukitazama huu ujumbe wa Kajala akimtagi pale Hamisa Mobetto, ni jinsi gani ambavyo unaweza ndio ukatengeneza pesa lakini usitengeneze connection. Kwa hiyo hapa ni kwamba anamaanisha kwamba sometimes kutengeneza pesa sio issue, lakini inatakiwa utengeneze connection na watu, au sio? Utengeneze connection na watu. Lakini sasa tunaona walikuwa katika hii mbuga ya wanyama inayo kwa jina la Selous Wildlife ambapo iko pale Kilimanjaro. Ni luxury safari lakini pia na lodge ndani ya Tanzania. Afa akaandika no animals in cage. Kwa hiyo hii iko sustainable, manake hakuna wanyama katika cage. Kwa hiyo hapa unaenda kule unamlisha punda milia, unamlisha twiga au sio? Bila kusahau na wanyama kadha wa kadha. Lakini kingine ni kwamba katika hii mbuga ya wanyama inayopatikana pale Tanzania tunaona kuna simba pia ambao pia wanafugwa, lakini pia tunaona Wamasai wa kutosha. Kwa hiyo ni mbuga kiukweli ambayo ina pendeza sana, na pia hata kama hujai kufika pale basi unaweza kufika. Lakini kitu ambacho kinafurahisha ni kwamba wametumia nafasi hii kwenda kufurahi na kuenjoy, na kama unavyojua kama una pesa za kutosha unafika pale na kuweza kubook kitu kama kawaida. Sasa tunaona Harmonize pia ameweza kufollow hii page ambayo ina jumla ya followers 500,000. Sasa baada ya ujumbe huo wa Kajala kwenda kwa Hamisa Mobetto ameweza kuibua jambo jipya. Hamisa kaandika mnafunga kweli nyie? Akiuliza je, mnafunga? Kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha mfungo wa Ramadhan. Mmoja kaandika my couple, ipo siku na mimi nitapendwa kama Kajala, manake na siku moja natamani kupelekwa katika mbuga za wanyama. Mmoja kaandika tuseme atasa. Mmoja kaandika zingatia mazoezi alafu funga ikiisha mwachane timu hii tunachukulia hatua ya kisheria, subirini. Manake kama wanaendelea hivi alafu then wakaja kuachana kimsingi italeta shida sana. Mwingine akasema kwamba mwanangu Konde bana hatari. Mwingine akasema my favorite couple, nilivyokuwa mnene Miss Harmonize kumwona, yani asipoposta hata siku moja anachanganyikiwa. Huyu shabiki anasema kwamba anakonda asipomuona Harmonize asipoposti post hata moja. Mmoja kaandika I always choose this couple. Siku zote anachagua hii couple. Mwingine akaja hapa akasema kwamba Mungu ibariki wengine wasiishie kucomment na vitu kama hivyo, kwa sababu ni jinsi ambavyo wanaonyesha upendo wa dhati, lakini pia wanaonekana wana bond iliyonona, au sio bana? Na kama unavyojua ni kwamba Harmonize sasa hivi hataki utani kabisa, manake anataka kabisa kwamba Kajala asimponyoke. Mmoja kaandika hayo ndo mavazi yanayokufaa sasa, acha na vichupi, umri umeenda mama mkwe. Mwingine akasema walking style ya Harmonize kama baba wa familia kabisa. Mwingine akasema kwamba timu Kajala gonga like, yani ka Hamo kanajikuta nani sijui Rajab na Swalha, mashallah hakuna kitu kama ni kusifia kila siku ila hujibu mpaka DM. Mwingine akasema kwamba mimi nawakubali. Mwingine kaandika kwamba if these two are still together then I love ila not for the weak. Manake upendo sio kwa wale ambao ni dhaifu. Sasa hivi Harmonize linaonekana au sio?
Mwingine akasema kwamba hasa Harmonize ndio kushikilia kanzu kama demu inakuwaje? Mwingine akasema Konde ndo kwanza yupo chungu cha pili, mwanangu umependa kweli yani bebe iko kwenye flow full step nigga au sio? Manake Harmonize anaonekana kuwa ni mtu mwenye furaha sana kipindi hiki kwa sababu ni kipindi ambacho ana refresh air na mama watoto, lakini kingine ni kwamba kama unavyojua ni kwamba anampenda sana Kajala na kimsingi Kajala ni mwanamke ambaye kiukweli ni wa ndoto zake na pia ni mwanamke ambaye anaendana naye na ndio maana tunaona anapambana sana. Mmoja akasema kwamba tunasisitiza mkiachana mhame nchi si kulia kwa ajili tumechoka, ole wenu, manake amewapa. Mmoja akasema Harmonize, Mungu afungue akili, huyu karogwa sio bure, kwamba amerogwa. Mmoja akasema tell Harmonize not to spend too much time on love and to work. We want to see him deliver our music in a way that benefits us. This message from his fan is not bad but I have offended him, I'm sorry. Manake asispendi sana kwa ajili ya Kajala kwa sababu tunataka mziki mzuri. Konde kawa tembo kweli, funga ipo. Swala vile au hamo. When a woman look like that it's more respectful and our generation they learn from you sister. I love it. Don't stop that after Ramadan and I wish you a Ramadan Mubarak to all. Amesema kwamba hii inampendeza mwanamke aliyefunga mwezi mtukufu Ramadhan. Mmoja akasema nakukubali sana Kajala, mfunge na nyie. Mwingine sema ila hizo kucha za Harmonize hapana. Mwingine sema kwamba da mapenzi mna doa zetu tele. Mwingine sema ila Harmonize anajua kuchagua na ana upendo kabisa. Uishi siku kukutana na Harmonize nimpe sifa zake, utapigwa ngumi na Kajala. Mwingine akaandika kwamba boss lady watafuta nini tena, tulia na dogo mnaendana ise. Yani hapo Makonda anajiona Trump kabisa. Hii bibi tayari shazeeka au sio? Hapana, kwenye mapenzi hamna uzee. Mmoja anasema wameshikilia madela yao maskini. Kwa hiyo the way jinsi unavyoona ni kwamba Kajala anaonekana kutamba akiwa na Harmonize, na Harmonize alimpeleka kwenye mbuga ya wanyama Kajala na walienda kuenjoy, na kama unavyoona hiyo video kinatembea pamoja, na kiukweli walimuungisha pale Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ndio amehakikisha kabisa kwamba mambo yanakuwa sana. Hili vazi la Kajala ametengeneza Hamisa Mobetto, kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na huu ujumbe wa Kajala lakini pia the way walivyoenda mbuga ya wanyama kula maisha? Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media kila siku.